Huru. Basi na mimi niko tayari hapa.
Sawa.
Tunaangalia mambo kadha wa kadha hasa kuihusu Afrika yetu na historia yetu.
Mhm. Sawa.
Ndio maana hii inaitwa, kipindi kinaitwa Hazina katika Historia.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa nini hazina katika historia? Kwa sababu watu waliopoteza historia ni ngumu kujua ni wapi wanakoelekea.
Mhm. Mhm. Sawa.
Kama haujui ulikotoka, it means haujui unakoenda.
Mm. Mm. Unakokwenda.
Yes. Kwa ndo maana Waafrika wengi wamekuwa wakijichukulia wao ni matokeo ya laana.
Sawa. Ehe. Sawa.
Yes, kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa
Mhm.
yakisemekana.
Sawa.
Na ukumbuke jambo moja kuwa kwanza tuna yale mambo manne ambayo tulisema ukoloni umetuharibu, dini zimetugawa, ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha.
Mhm. Sawa. Sawa. Ehe.
Na hii ilikuwa ni makusudi kabisa watu wale ambao walitoka nje ya Afrika kuja kutaka kuonyesha Waafrika kuwa ni watu wa ajabu kiasi gani.
Sawa. Mhm.
Kwa kiasi kwamba sasa inafika mahali mpaka mtu mwingine anajiuliza, Mungu, kwa nini sisi?
Mhm. Mhm.
Na ndio maana unaonaga hata ukiangalia huko mbinguni zile picha ambazo tunazionaga, unaona Yesu, malaika wote ni wazungu.
Mm. Ni white.
Sasa, yes, unakaa unajiuliza ilishindikanaje hata malaika mmoja mweusi basi akaenda huko.
Wazungu tu. Mhm. Aya mweusi mwalimu basi.
Lakini yes, lakini yote hiyo ni mambo ya nini?
Atuwakilishe sisi. Eh? Mhm.
Ni brainwash. Kwa hiyo hawezi kutoka mtu nje ya Afrika kuja kututoa kwenye utumwa wa fikra, kwa sababu sisi tuko kwenye utumwa mbaya mno.
Sawa. Mhm. Mm. Sawa.
Nimekuwa nikiongea hapa siku zote kwa wazee wetu walifungwa mikono na miguu minyororo na wakapigwa makufuli, lakini akili zao zilikuwa ziko huru, tofauti na Waafrika wa leo.
Mhm. Eh, eh. Sawa. Mhm.
Tumefunguliwa minyororo kwenye mikono na miguu, lakini akili zimepigwa makufuli ya ajabu, zimefungwa vibaya mno.
Zimefungwa tena kufuli za chuma.
Yes, kwa ndo maana nakwambia hawezi kutoka mtu nje ya Afrika aseme eti anakuja kututoa kwenye utumwa wa fikra.
Mhm.
Ni Waafrika wenyewe waweze kuamka na kuanza kutembea juu ya baraka ambazo Mungu ametuwekea na kutupa.
Mm. Sawa.
China ilipokuwa inataka kuwa huru, hawakutoka watu nje ya China kuiweka iwe huru, ni Wachina wenyewe.
Mhm. Mhm. Sawa. Mhm.
India ilipokuwa inataka kuwa huru, hawakutoka watu nje ya India kuwaweka wawe huru.
Mm.
Japan ilipokuwa inataka kuwa huru, hawakutoka watu nje ya Japan. Marekani ilipokuwa inataka kuwa huru, hawakutoka watu nje ya Marekani.
Mhm.
Leo hii tunaamini eti mtu atoke nje ya aje leo aje atuweke huru.
Kwa mfano uliotolea mwalimu, China, Japani, India, ina maana ya kwamba sasa wenye jukumu
Yes, yes. Mm-hmm.
ya kuifanya Afrika kuwa huru, Afrika kama Afrika na watu wake ni watu wenyewe, ama sisi wenyewe ndio tunaweza tukaifanya Afrika kuwa huru na sisi tukawa huru kabisa, sio watu wengine.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes. Ndio. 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 Yes. Ni sisi wenyewe.
Mwalimu, endelea. Sawa.
Mfano wa mtu kama huyo tuongelee sasa.
Mhm.
Walikuwepo wazee wetu kule nyuma, lakini tuongelee kwa sasa mfano mmojawapo wa mtu kama huyo.
Mhm.
Tunajua wapo na wengine, lakini tutamtolea mfano ni Ibrahim Traore.
Mm. Mhm.
Umeona, ambaye ameamua sasa kufutilia mbali kabisa mawazo ya utumwa kwa Waafrika au kwa bara la Afrika, kuwa eti sisi hatuwezi bila mataifa ya nje.
Mm. Mhm. Mhm. Sawa.
Ndio maana mimi huyu bwana namuitaga ni Black Messiah, umeona, au Masihi mweusi, kwa sababu amefanya mambo makubwa sana ndani ya muda mfupi na kuonyesha ulimwengu kuwa kumbe tunaweza.
Mhm. Mhm. Sawa. Mhm.
Umeona, kumbe tukiamua tunafanyaje, tunaweza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana unaona sasa tuna kwenye ukuu wa Mwafrika waga tunasema Waafrika huwa hatufi.
Mhm. Mm.
Kwenye ukuu wa Mwafrika, Waafrika huwa hatufi, ila ni roho huwa inahama.
Mm. Eh, eh. Ukiwa maana gani mwalimu? Ah. Ehe.
Yes.
Fafanua mwalimu hapo.
Kwa mfano sasa huyu kama Ibrahim Traore, ukimwangalia ndani yake unawaona wale wakina Kwame Nkrumah, unawaona wakina Ahmed Sekou Toure alikuwa wengine yule, unawaona wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unawaona yaani wale wazee ambao walisema, walikutana Addis Ababa na wakasema tusitoke hapa bila kuungana, na tunataka Afrika iwe huru na Afrika iwe moja.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Sawa. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yes, 1960 wamekutana pale Addis Ababa na wakasema, na alikuwepo wakati ule bwana mmoja alikuwa ni rais wa Afrika ya Kati, alikuwa David Dacko ambaye naye alisema tusitoke hapa bila kuungana.
Mm. Mm. Mm.
Kwame Nkrumah alisema we must unite or perish. Yaani mambo ni mawili, tuungane au tuangamie.
Ah, ah.
Na akili hii akili moja. Kwa sasa huyu mwamba ukimwangalia unaona kabisa hayo ambayo sasa wazee wetu waliyaishi, walitaka Afrika ambayo itakuwa ni Afrika huru ambayo haitaingiliwa ingiliwa katika mambo yake, ambayo ndivyo hivyo.
Mhm.
Maana sasa unajua, ili mataifa makubwa kule yawe na power ni lazima yanahitaji nini? Yanaihitaji Afrika. Kwa ndio maana nikasema huyu Ibrahim Traore kama unavyomuona hapo na gwanda zake na masaa 24 siku 7 za wiki, ye yupo kwenye gwanda tu, kwa sababu ye kwa cheo ni captain.
Mm.
Kumbuke hivyo, yes, huyu ni captain, yes, Ibrahim Traore.
Captain Ibrahim Traore.
Kwa hiyo manake huyu sasa anajaribu kufutilia mbali yale au zile fikra za kitumwa, kwa sababu kumbuka Bwana Deogratias Festo, Afrika tunalipaga madeni ambayo tumelazimishwa kukopa, mikopo tuliyolazimishwa kukopa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa ndio maana unakuta hasa hayo manini mashirika makubwa yanakuja na kuambia bwana, sisi tunataka tukukopesha.
Mhm. Mhm.
Jamani, mimi mkopo wenu siuhitaji mkopo, mimi najitosheleza.
Sihitaji mkopo. Sawa.
Wakwambia wewe, hebu chukua hii hela hapa. Umeona?
Na usipoichukua.
Kwa sababu wale watu wamejua kabisa lile andiko linasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye.
Mhm.
Kwa sasa huyu mwamba yeye alichokifanya aliwa shirika kwa bwana, chukua hii hela, akasema kwa sasa siihitaji, na ikifika mahali ninaitaka nitawaambieni.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ikawa iko namna hiyo. Huyu ndio Ibrahim Traore ambaye sasa unaona anaamua kuifanya hiyo Burkina Faso, lakini sio tu Burkina Faso, hata hiyo huo umoja wa Sahel.
Mhm. Mhm. Umoja wa Sahel. Mm.
Yes, umoja wa kijeshi wa Sahel. Na sasa hivi umeona wamezindua biometric passport ambayo hiyo itatumika yani ni passport moja kwenye hayo mataifa matatu.
Mm. Mm. Mm.
Ambacho ndio zilikuwa ndoto sasa za wazee wetu, tuiunganishe Afrika iwe moja. Mwalimu Nyerere unaambiwa kuna wakati alidelay hata huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lakini alikuwa anataka hii East Africa yote iungane iwe kitu hiki kitu kimoja.
Mm.
Na wakati ule wa mzee nani alikuwepo, mzee Kenyatta Kenya, Jomo Kenyatta, na akamwambia mzee Kenyatta, kama unafikiria shida ni madaraka, wewe ndio utakuwa rais, lakini nataka tuungane tuwe kitu kimoja.
Jomo Kenyatta. Sawa. Ah.
Ndio maana yes, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Baba wa Taifa anasema hivyo. Sawa. Ehe.
Ndio maana unaona hata kwenye baadhi ya mambo ambayo alikuwa anayaongea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaona akasema mataifa makubwa, zile super powers, hawaoni aibu kuungana kumkabili mnyonge, lakini hivi vinchi vidogo vidogo hivi haviungani ili vifanyeje, vikabiliane na haya mataifa yenye nguvu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa haya yote ndiyo tunayoyaona wapi? Kwa huyu mwamba Ibrahim Traore.
Mhm. Sawa.
Lakini katika mambo ambayo ameyafanya, labda watu niwaambie, kwa sababu huyu ni rais wa Burkina Faso, na ukumbuke mwaka 1887 aliuawa mzalendo ndani ya taifa la Burkina Faso, Thomas Isidore Noel Sankara, ambaye sasa yeye huyu Ibrahim Traore 1988 akazaliwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Sankara. Mm. Mm.
Kwa walipishana mwaka mmoja, huyu amekufa mwaka mmoja, anazaliwa huyu Ibrahim Traore.
Anazaliwa. Mm. Mm.
Kwa uwaga kuna kitu tunaitaga blueprint.
Mm.
Umeona kuwa sasa huyu ndio hivyo, kama vile Gaddafi alikuwa ni blueprint ya watu wengine, wale wazee wa zamani. Ndio maana unakuta Gaddafi wakati mwingine anavaa hii nini ina picha za yes, yes, yeah,
Mm. Mm. Picha za marais, yani kivaa ile nguo ndefu ile, kunakuwa na picha marais ambao wametawala ya Afrika.
yes,
Mwalimu Nyerere utamkuta Kwame Nkrumah, Nelson Mandela utamkuta na viongozi wengine.
ndio. Utamkuta Sankara mwenyewe, utamkuta yule bwana alikuwa rais wa Misri yule.
Yes, Sankara utamkuta. Mhm. Ah, anaitwa nani huyu?
Alikuwa anaitwa nani bwana? Alikuwa rais wa Misri kabla ya Anwar Sadat. Alikuwa nyuma yake pale, naye utamkuta kwa sababu Colonel Muammar Gaddafi wanasema alijifunza sana falsafa nyingi kutoka kwa yule bwana, umeona, ambaye sasa alikuwa ni rais kabla Anwar Sadat.
Sawa. Mhm. Ah. Sawa. Ehe.
Anaitwa nani yule bwana?
Ehe.
Ngoja uta search jina lake.
Namtafuta hapa, jambo ambalo linawezekana tusililazie mlango wazi.
Yes. Ndio, ndio.
Ehe.
Yes, tawala kuanzia miaka 1950 kule kuelekea elekea huku mbele.
Ehe. Ina maana kwamba mwalimu, kwa namna ambavyo umezungumza, kama ulivyozungumza mwanzo, unasema kwamba Mwafrika hafi,
Yes. Mhm. Mhm.
Ndio.
roho ya Afrika haifi.
Yes.
Yaani ni mwili utaondoka, lakini roho yake itakuja kuzaliwa tu, itahama.
Ehe. Itahama. Yes.
Kwa hiyo Thomas Sankara imekuja kuhamia kwa mwalimu.
Ehe. Ibrahim Traore.
Endelea hapo.
Kwa sababu naye Sankara alifanya mambo makubwa sana ndani ya muda mfupi sana.
Sawa sawa.
Umeona? Okay, mtu mwingine anaweza huyo rais alikuwa anaitwa kabla ya Anwar Sadat, kwa sababu alipigwa, aliuawa, alafu baadaye ndo akaja Anwar Sadat.
Umesema nani mwalimu? Anwar Sadati. Ngoja sasa nikutajia hapa. Kuna Gamal Abdel Nasser.
Huyo Gamal Abdel Nasser ndo huyo nilikuwa namtaja.
Sawa, nimempatia.
Yes, yes, kwa sababu falsafa za Gamal Abdel Nasser ndizo ambazo Colonel Muammar Gaddafi alikuwa anazitumia.
Sawa mwalimu, tuendelee. Ehe. Sawa.
Alikuwa anasoma vitabu sana vya huyo Gamal. Ndio baadaye sasa Gaddafi akaja kuijenga Libya. Umeona? Ila sasa walipokuja kumvamia watu wa nje wakasema kuwa huyu ni dikteta, huyu ni gaidi, anafadhili makundi ya kigaidi, lakini sivyo ilivyo.
Sawa. Sawa.
Sasa katika mambo makubwa ambayo Ibrahim Traore ameyafanya, jambo la kwanza ni kukomesha mawazo ya utumwa ya wasomi, kwa sababu wasomi wa Afrika wengi kutokana na mfumo wa elimu tulioletewa. Kumbuka nakwambiaga hii ni copy of education.
Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Kama iliwasaidia waliotuletea, kwetu haijatusaidia.
Mm.
Elimu ambayo haiko connected na rasilimali ulizonazo, that is not education.
Mhm. Mhm.
Ndio nikwambia hapa wakati fulani kuwa Ujerumani ukiangalia unakuta mtoto anaenda shule, anaanza kufundishwa mambo ya uchimbaji madini, anaenda anaenda, mwisho wa siku amefikisha miaka 16 17, amekuwa expert kwenye hilo swala, na tayari anatumwa sasa Afrika.
Mhm. Mm.
Na akishakuja huko Afrika, akafika huko Afrika, nyinyi wa Afrika mlikuwa hamfundishwi hivyo.
Mhm. Ehe.
Umeona, yani tangu mwanzo mlikuwa hamfundishwi kwa sababu elimu hapa.
Eh, sisi tunafundisha vitu vingine mwalimu, tunafundisha vitu vingine.
Naam. Mnafundishwa vitu vingine.
Eh, mifumo ile.
Yes, kwa sababu ya mifumo ambayo ililetwa. Ndio maana Elon Musk alisema duniani binadamu ni rahisi kutoka hapa aende kwenye sayari nyingine kuliko kubadilisha mifumo ya elimu duniani.
Sawa. Ehe.
Umeona, huyo ni Elon Musk, tajiri yule bilionea.
Sawa.
Kwa hiyo hii sasa yeye huyu Ibrahim Traore amekomesha hayo hizo fikra za kitumwa, kwa sababu elimu yetu ilijengwa kwenye mifumo ya utumwa.
Mhm. Mm. Mm.
Ilijengewa huko, yani kwa sababu unajua walichukua vya kwetu, alafu baada ya kuchukua vya kwetu wakaleta vya kwao, na hivyo vya kwao tukaanza kufundishwa. Ndio maana nikurudishe nyuma kabisa, nyuma kabisa kule wakati huu akina Plato, umeona, wakati wa Mgiriki anaitawala dunia, alikuja akaivamia Misri hapa ambayo ilikuwa inakaliwa na watu weusi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Huyu Amini Kemet ilikuwa inaitwa wakati ule.
Mm. Katio Kemeti.
Ukiachana na hawa Waarabu, kwa sababu hawa Waarabu wamekuja miaka ya 600 baada ya kulikuwa na empire inaitwa Caliphate Empire, ambapo wao ndo waliletwa pale.
Mm. Sawa.
Kwa baadaye hawa watu weusi waliletwa Waarabu wale, watu weusi wakaanza kuhamishwa.
Sawa. Kwa hawa waliletwa hao. Sawa.
Sasa mtu mwingine kwa sababu ya historia haijui, na ukimwambia kuhusiana na historia ya Afrika anaweza akakataa, atakwambia hii yes, atakwambia mimi siamini.
Oh. Watakutukana kabisa. Mm.
Basi mimi nimpe mfano.
Mm.
Marekani ni taifa la wazungu, lakini Marekani origin yake sio wazungu, origin yake ni Red Indians.
Mm.
Leo wako pale Red Indians kweli?
Hapana.
Hapana, ni taifa la wazungu. Kwa hiyo maana yake ndivyo hata ilivyokuwa wapi Kemeti pia.
Mm.
Kwa ilikuwa ni watu weusi, lakini hasa walipokuja Waarabu wakaanza kuwaondoa.
Kemeti.
Ndio maana leo unakuta Misri ile imejaa pale ni Waarabu.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo sasa ukirudi kule nyuma wakati Wagiriki wameivamia Kemete, tunajuaga katika ile hali ya kawaida watu wakivamia nchi fulani huwa wanaipiga kiberiti ile nchi.
Mm. Mhm. Eh, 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 eh.
Au wanapiga nini, hata kwenye Biblia ukisoma watu walipokuwa wanaenda wanafanya hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini badala ya kupiga moto, wao walikuwa wanachukua vile vitabu vya pale Misri wanavituma wapi?
Mhm. Mm.
Ugiriki. Wakivituma Ugiriki, Plato anavipokea kwa sababu alikuwa ni mwana falsafa.
Ah. Eh, eh.
Anavipokea vile vitabu Plato, alafu akishavipokea anaviweka ili wavitumie wao, alafu anaandika vitabu vingine na kuvirudisha Afrika.
Ehe. Wow. Afrika.
Umeona? Kwa maana yake vile vitabu vya Waafrika viko huko wanavyo wao. Umeona? Kwa hiyo
Ah. Kwa tunatumia akili za kwao sasa huko. Yale ambayo wameyaandika ndio wametuletea kwetu Afrika.
ndio ni za kwao. Yes. Ndio, lakini hapo ukumbuke tuliwafundisha ustaarabu miaka mingi sana.
Eh, eh. Sawa.
Kwa hiyo hii sasa mawazo hayo sasa ndio ambayo yamekuja kwa watu wasomi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hilo liko namna hiyo.
Mm. Mhm.
Lakini pia jambo la pili, amekomesha utumwa wa kiuchumi.
Mm. Sawa.
Na tunapoongelea Upande ule wa Afrika Magharibi watu waelewe.
Mm.
Leo mtu ambaye huko huko Afrika Mashariki huwezi ukaelewa, lakini Afrika Magharibi hali ni mbaya, makundi haya ya kigaidi yanaisumbua sana.
Mm. Sawa. Mm.
Hilo ni jambo la tatu, lakini jambo la pili, lakini jambo la tatu, kumaliza ugaidi Burkina Faso.
Mhm.
Bwana Deogratias Festo, pale kulikuwa na makundi mengi mengi ya kigaidi ambayo yanasumbua pale, na haya makundi kazi yake yenyewe ilikuwa ni yani, alafu wanamiliki migodi.
Mm. Mm. Sawa. Mhm.
Ndio maana unaona juzi hapa amerudisha migodi miwili inayomilikiwa na makundi ya kigaidi.
Eh.
Sasa unakaa unajiuliza yamechukuaje mgodi, alafu wana silaha za kisasa umeona, kuliko za serikali.
Sema kundi kigaidi alichukuaje mgodi ule?
Alafu serikali yenyewe kwa sababu ni koloni la watu fulani kule nje, inabidi wakitaka kwenda kupigana na yale makundi ya kigaidi ili waondoe ule ugaidi, matokeo yake wale wa kule wanawaambia silaha mtakazozitumia ni hizi, lakini zile silaha hazifiki kwenye viwango vya wale magaidi.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa Ibrahim Traore akawa anaelezea kuwa kuna wakati ilibidi tuwe tunakodisha silaha mataifa jirani, tunazitumia, alafu tukimaliza hiyo operation tunazisafisha, tunawarudishia.
Mhm. Mm. Sawa.
Umeona hilo jambo. Lakini sasa hivi baada ya kuwa wamevunja mahusiano na hilo taifa ambalo lina wakoloni mpaka leo, mpaka hiyo walipovunja mahusiano, sasa wana uhuru wa kuagiza silaha popote.
Mhm. Ehe. Mhm. Sawa.
Ukumbuke watu walikuwa hawalali ndani kwenye nyumba zao kwa sababu ugaidi unasumbua.
Mm. Sawa. Burkina Faso hapo.
Burkina Faso hapo watu walikuwa wanakimbia wanaenda kulala mapolini, alafu asubuhi ndo wanarudi nyumbani, kwa sababu you never know, usiku magaidi watakuja, watawaua, watalawiti, watabaka, yani ni vurugu vurugu.
Sawa. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Kila aina ya ujinga.
Kwa ndo maana pale sasa ikawa yani ni muhimu sana yani kwa nani, kwa Ibrahim Traore kwa pale.
Sawa.
Ndio maana nikasema wewe uliyeko huku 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 mbona mbinguni, lakini hiyo Afrika Magharibi hapo ilikuwa inasumbuliwa sana na makundi ya kigaidi.
Mm. Mhm.
Kwa uwezo kaelewa. Ndio maana mimi inapofikaga mtu anapotaka sijui ni kuambieje, yani kama kutaka amani ya nchi hii sijui iende namna gani, huyu mtu mimi nawaambiaga watu, hebu mwangalieni sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Mtu asikupeleke mahali kwingine kokote, wala mtu asije akakwambia twende barabarani, mkatae huyo mtu.
Sawa. Mm.
Na nikiongea hivyo watu wengine sasa unaongeaje?
Kabisa.
Ndivyo ninavyoongea, kwa sababu kokote ambako amani ilikosekana vilianziaga vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anakuambia choko choko ndogo ndogo, mtu anakuambia twende tukaandamane.
Choko choko ndogo ndogo hizi. Eh. Eh.
For what?
Ehe.
For which reason? Binadamu Deogratias Festo uwezi ukampendezesha hata ufanye nini.
Kabisa.
Tumchukulie mzee Gaddafi pale, umeme bure, maji bure, elimu bure, afya bure.
Mm. Mm. Mhm. Ehe. Mhm. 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 Sawa.
Na ikitokea umetibiwa Libya ukasema mimi hapa huduma sijapenda, nataka niende India nikatibiwe, au niende Uingereza, au niende Marekani nikatibiwe, serikali itagharamia gharama zote mwanzo mpaka mwisho, mpaka utakapopona urudi katika taifa lako.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Hiyo na lenyewe. Haya, ukija kijana kama akitaka kuoa anapewa dola 100,000 pamoja na vyumba viwili.
Mhm. Mhm.
Maana mzee Gaddafi alikuwa ameshaanza kujenga nini hizo national housing pale, lakini unapewa na vyumba viwili na dola 100,000, ni milioni karibia 100 na ngapi sasa hivi, 100 kama na 30.
Mhm. Mm.
Umeona hii kibongo bongo.
Eh.
Haya, mama mjamzito akijifungua anapewa fedha ya kujikimu uzazi, dola 10,000. Dola 10,000 shilingi ngapi? Milioni karibia 25.
Mm. Mm.
Kujikimu nini? Kujikimu uzazi. Haya, masuala ya pembejeo, wewe kama unataka kulima, serikali inakupa pembejeo bure pale Libya.
Mm. Mm. Mm.
Tutaongelea hapo Libya kwa Gaddafi hapo.
Eh. Eh.
Haya, ukija tena kwenye, maana walikuwa wanasema, maana ile nchi ilikuwa ni tajiri kwa mafuta.
Kwa mafuta.
Yes, walisema kila lita moja asilimia 0.14 inaingia kwenye mifuko ya raia.
Mhm. Ehe. Ya raia wa nchi yake.
Na mwaka 2007 shirika la Human Right, yes, likasema hivi kuwa pale Libya wananchi wa Libya wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya, kule ambako ndo kila mtu anatamani aende Ulaya.
Mm. Haki za binadamu. Mhm. Aende kule.
Lakini wakasema wananchi wa Libya 2007 hiyo wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya ambako mpaka kuvuta pumzi inabidi ulipie. Lakini pale, lakini wewe si uliona walianzaje anzaje? Naomba tu niambie palianzaje anzaje? Palianzia na maandamano.
Mm.
Hatumtaki. Amekaa muda mrefu.
Eh, eh.
Sijui nini na nini.
Wakalewa asali na maziwa.
Yaani asali na maziwa wamelewa.
Wamelewa kabisa ni.
Huyu ni dikteta.
Ah, ah.
Imeenda imefanyaje?
Na Gaddafi anasema jamani, hao wanaowashawishi hivyo wanataka wachukue uhuru wenu nyinyi, wanataka wachukue hizi huduma free zenu, alafu mtalipia kila kitu na maisha yatakuwa magumu.
Na sio vingine.
Kwenda huko hatukutaki sisi. Wakaingia wakachora mpaka nini, I hate Gaddafi, sijui nini na nini. Sasa mambo hayo kweli ndo mnataka mtuletee?
Maneno ya chuki. Ehe.
Si umeelewa?
Sawa.
Lakini vyote mahali unakoona leo pale Libya pamekuwa ni jiko la kupika vikundi vya magaidi baada ya mzee Gaddafi kuondoka.
Mm. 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 Mm.
Lakini ilianziaga hivi hivi na chokochoko ndogo ndogo tu hizi hizi.
Mm. Chokochoko hizi ndogo ndogo hizi.
Chokochoko ndogo ndogo tu hivi hivi.
Mm.
Na mimi nimependa sana rais alichokiongea juzi.
Mm.
Sana sana. No, tusingiliane.
Mm.
Yani kila mtu akae kwake.
Mm. Mm.
Si unaelewa kitu alichokiongea, yes.
Nilimsikia, nilimsikia. Mm.
Kwa sababu alisema hata hivyo sio serikali ya Marekani ndio imeongea.
Mm.
Yani kama ingeongea mimi nina namna ya kuwasiliana na wakuu wenzangu kule.
Eh.
Yani kuna watu tu huku chini chini huku ambao yes, wanataka kuvuruga amani.
Mm. Ili tukadumisha amani yetu ya nchi. Eh? Eh.
Si unaelewa hilo jambo?
Ndio.
Haya, yule yeye mwenyewe anayeongea kule, yeye yani kwa wiki moja watu wangapi wanauawa? Jamani, yani sijui kama watu wanaelewa.
Ni akili tu mwalimu ya uelewa tu.
Amani ni kitu muhimu sana.
Mm.
Ndio maana nakuambia binadamu hauwezi kumridhisha.
Mm. Mhm.
Yes, kwa hiyo hiki sasa ndicho ambacho sasa Ibrahim Traore amekomaa nacho.
Mhm. Mm.
Na hiki kilianzaga hivi hivi hata Burkina Faso.
Mm.
Ndio kinampa sasa kazi huyu nani, Ibrahim Traore.
Mm.
Kwa hiyo katika mambo mengi aliyoyafanya pia ni kuzalisha ajira kwa wananchi.
Mhm. Sawa.
Ibrahim Traore, kwa sababu sasa ukumbuke kulikuwa hakuna ajira, makundi ya kigaidi yanasumbua na hivi na hivi, matokeo yake yakawa hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa mengine tutaendelea nayo wakati mwingine.
Mm. Sawa mwalimu.
Lakini mimi ninaomba kwanza uweze kuelewa kitu kimoja Bwana Deogratias Festo, na uweze kukumbuka kuwa vita vya kwanza vya dunia vilipokuwa vimeanza, Afrika ilipigana.
Mhm. Mhm. Mwaka 1914 18.
Yes, Afrika iliingia kwenye vile vita, ilipigana, ingawa vilikuwa vituhusu, kwa sababu watu walikuwa wanapigania makolonio master wao.
Sawa. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kama kolonio master wenu ni Ujerumani, kwa sababu naye ameingia vitani, automatic atakuja kuwachukua na nyinyi.
Mhm. Mwende mkapigane ili muuane.
Yes. Sasa si mnapigana mnampigia pigania bosi wenu.
Inaumiza sana mwalimu.
Yes, vikaja vita vya pili vya dunia, Afrika bado iliingia pia, ilipigana sasa pia vile vile.
Mm. Mhm.
Na sasa hivi unaona kuna vita kati ya Urusi na Ukraine, Afrika bado iko inapigana kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine.
Ah, ah.
Ndio maana unaona baada ya huu umoja wa Sahel pale Afrika Magharibi kumuondoa Mfaransa pale Afrika Magharibi kwenye mataifa yale matatu na kumkumbatia Urusi, imeleta shida.
Mm. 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 Mhm. Sasa shida gani mwalimu?
Twende tu pole pole.
Ya mataifa mengine bwana. Ehe.
Imeleta shida.
Sawa.
Umeona kwa nini? Ndio maana unaona hasa naye huyu maamini Ukraine naye, au kwanza Mfaransa mwenyewe ameenda upande wa Ivory Coast na Benin, kwa sababu Ivory Coast na Benin ndio nchi ambazo ziko karibu sana na Burkina Faso hapa.
Mhm.
Kwa ndio maana unaona yeye ana facilitate kule vifaa vya kijeshi.
Sawa.
Kwa kadri anavyoendelea kupeleka kule nini silaha, naye Vladimir Putin naye anaendelea kuleta silaha upande huu wa nini wa huu umoja wa Sahel.
Mhm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta hawa Waafrika wameanza kupigana.
Mhm.
Lakini wanapigana kwa sababu kila mtu nyuma kuna nini? Kuna nguvu ya nguvu ambayo inaongoza huku nyuma.
Eh. Sawa.
Sasa nilikuambia hapa siku moja kuhusiana na Ivory Coast.
Mm. Mm.
Kuwa rais pale wa Ivory Coast yule ni shemeji yake na Emmanuel Macron, kwa sababu yule ameoa Mfaransa.
Mm. Faransa. Mm. Hapo nakuwa mpole mwalimu hapo.
Yes, mheshimiwa nani anaitwa Alassane Ouattara.
Mm. Mm.
Yes, ambaye ndo rais. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sasa kupeleka pale meli vita na kufanya mazoezi.
Mm.
Kwa namna ambavyo sasa Ufaransa anazipa silaha hizi nchi za Ivory Coast na Benin, naye Urusi pia anaendelea kupeleka silaha nzito kwenye ukanda wa Sahel, ambao umoja wa Sahel ambazo ni nchi tatu, Mali, Niger na Burkina Faso.
Mm. Mhm. Na Burkina Faso.
Yes, umoja wa kijeshi wa Sahel, kwa sababu pale wote ni wanajeshi.
Mhm.
Mali yuko kanali yule kicheo na cheo cha ukanali Assimi Goita.
Sawa.
Niger ni general yule Ibrahim Tchiani.
Mhm.
Alafu ukienda Burkina Faso ni Ibrahim Traore. Kwa hiyo sasa kwa nini?
Ibrahim Traore. Mm.
Kwa sababu wote hawa wanajua kuwa Ukiishika Afrika basi wewe utakuwa na nguvu sana.
Mhm.
They know it.
Sawa.
Yaani ukiwa na influence kubwa Afrika.
Mhm.
Na ndio maana hasa viongozi wetu wa Afrika waga wanaongea.
Mhm.
Jamani, hatutaki wanyonyaji Afrika.
Mhm.
Tunataka watu tutakaofanya nao biashara.
Sawa.
Sio mje kutunyonya, hapana.
Mhm.
Sisi tunachohitaji ni kufanya biashara.
Mhm.
Ndio maana nakumbuka Vladimir Putin ameizingatia kauli ya Vladimir Lenin ya mwaka 1922 kuwa ukiungana na Waafrika wewe basi utakuwa na nini?
Sawa.
Utakuwa na nguvu. Kwa ndio maana unaona huku kuna hivi na upande huu kuna hivi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana sasa nilipokuambia kuhusiana na Ukraine juzi, Umoja wa Sahel umevunja uhusiano wa kidiplomasia na taifa la Ukraine.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Mali pia inasumbuliwa na magaidi pia.
Mm.
Sio, unanipata hapo vizuri?
Mm.
Mali pia inasumbuliwa na magaidi.
Sawa. Magaidi.
Tena magaidi wanaisumbua kweli kweli.
Eh.
Na wale kuna kundi fulani ambalo lenyewe lilikuwa linaitwa Tuareg.
Mhm. Mm.
Ni kundi la kigaidi.
Sawa.
Lakini hili kundi lilihama kutoka Libya baada ya mzee Gaddafi kuuawa.
Mm. Mhm. Mm.
Lenyewe likahama kutoka Libya, likahama likaenda mpaka Mali.
Mm.
Alafu Mali pale kwenye hili taifa la Mali likatafuta eneo wakataka kujitenga.
Mm.
Alafu wao wawe ni empire yao hapo kwenye hilo taifa la Mali.
Mm.
Lakini kwa nini Mali? Kwa sababu Mali kuna utajiri. Mali pale kuna dhahabu pale.
Mm. Mm.
Umeona? Hata yes.
Mali pale kuna mali. Sawa mwalimu, endelea.
Yes, hata tajiri ambaye anajulikana katika historia kuwa alikuwa ni tajiri namba moja duniani wa dhahabu alitokea Mali, Mansa Musa.
Eh. Eh. Ehe. Duniani. Anaitwa nani vipi mwalimu ulisema? Anaitwa nani mwalimu? Mansa Musa.
Mansa Musa ambao sasa huku kwa Waafrika wanasema jamani, hata huyu mnasikiaga Sulemani alikuwa ni huyo Mansa Musa.
Ah ah.
Huyo ambaye Sulemani mnaambiwa alikuwa ni tajiri sana ndio huyo Mansa Musa.
Ndio huyo kumbe.
Wengi wanavyoongea hivyo.
Ah, anavyoongea.
Sasa watu wanajaribu alikuwa tajiri sana kwa sababu huyu mwamba
Alikuwa tajiri eti mwalimu. Hebu tupe story kidogo mwalimu kwa uchache kuhusiana na Mansa Musa.
Mansa Musa bwana.
Utajiri wake ulikuwaje?
Yes, kwa sababu kwanza Mali hiyo si unaona, lakini kipindi kile ilikuwa sio nchi ya Mali, ilikuwa ni himaya ya Mali.
Eh. Ah, kwa sababu mataifa yetu haijulikana kwa himaya.
Yes, yes. Himaya, Mali Empire.
Mali Empire.
Yes, yes, Mali Empire ambayo sasa ndio himaya hiyo ya nini ya Mali ambayo alikuwepo huyu Mansa Musa.
Nakumbuka tulisomaga shule sekondari mwalimu hiyo kitu hiyo. Sawa.
Na Mansa Musa alikuwa ni mtu tajiri sana aliyeiumbisha soko la dhahabu duniani.
Mhm. Mhm. Ilikuwaje kuwaje mwalimu?
Yeye kwanza aliuza dhahabu kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo dunia ikapitia wakati mgumu kwenye nini?
Kuna akili nyingi sana.
Kwenye soko hilo la nini la dhahabu, wakamlalamikia.
Eh, eh,
Walipomlalamikia akatangaza tena ile dhahabu aliyoiuza akaanza kuinunua mwenyewe tena kwa bei ya juu.
Mansa Musa
Mansa Musa akaikusanya yote. Kwa hiyo ni mtu tajiri.
alikuwa na akili hawa.
Yes, ambaye Mansa Musa ana kaka yake. Kaka yake huyo alikuwa anaitwa nani bwana? Ngoja nitamkumbuka jina. Kaka yake ndio alikuwa mtu aliyeendaga Marekani na alifika Marekani miaka 200 nyuma kabla ya Christopher Columbus.
Sawa sawa. Mhm. Ah, ah.
Lakini historia haimuonyeshi huyu kaka yake. Umeona kuwa yeye maana kaka yake ndo alimuachia pale akasema bwana mimi ninaenda, akasafiri na meli kama 200 hivi na dhahabu na nini, akaelekea huko nini Marekani.
Sawa. Eh.
Kwa hiyo yes, kwa katika historia unaona mgunduzi wa taifa la Marekani wanasema ni Christopher Columbus, lakini sio Christopher Columbus, no.
Mansa Musa. Ehe. Mhm.
Kabla nyuma yake aliendaga huyo kaka yake sasa na Mansa Musa ambaye yeye amefika pale. Na huyu Christopher Columbus pia wanadai kuwa wakati amefika pale Marekani, watafsiri wake walikuwa ni watu weusi wanaomtafsiria lugha kwenda kwenye zile nini za hawa wenyeji waliokuwepo pale, kwa sababu pale si walikuwa ni Red Indians.
Mhm. Eh, eh. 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 Ehe.
Yes, kwa hiyo hivyo ndo huyu Mansa Musa sasa. Kwa hiyo Mali.
Mansa Musa.
Sasa Mali, yes, Mali Empire ambaye Mansa Musa kama unavyomuona hapo.
Mali Empire. Sawa. Namuona ndio huyo hapo.
Yes, tajiri wa dhahabu kwa wale wanaotufuatilia kwa yes.
Yaani anauza dhahabu kwa bei ya chini, alafu akatikisa
Kutikisa uchumi wa dunia.
uchumi wa dunia kwenye dhahabu. Baada ya hapo katangaza fanyaje?
Akaanza kuzinunua tena yeye mwenyewe kwa bei ya juu.
Kwa hiyo huyo ni mwamba mweusi.
Sawa. Mm.
Ndo zile story nilikuwa nakuambia sasa, miaka hii elfu moja na mia ngapi huku wakawa wanasema eti wa Afrika ile, nakumbuka ile nilikuambia siku ile, kile kipindi kilichopita kuwa walikuwa Marekani kule, kwa sababu ilikuwa ni biashara ya utumwa ilikuwa ni halali kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ili kuwadhalilisha hao wanaume wa Kiafrika wanawapanga hivi uchi, uchi kabisa hivi, yani ili wawadhalilishe.
Mm.
Alafu hawa wadada wa kizungu wakiwaona hawa wanaume wa Kiafrika wanapagawa, wanachanganyikiwa, kwa sababu sasa wana nini, maumbile ya uzazi makubwa hawa wanaume wa Kiafrika hawa.
Mm. Wanachanganyikiwa. Sawa.
Sasa tofauti na kwao, kwa wao sasa ikabidi watunge uongo kuwa Mwafrika kadri anavyozidi kuwa na maumbile makubwa ya uzazi, manake akili inakuwa ni ndogo. Umeona? Na ndio maana katika hilo wewe fuatilia wewe mwenyewe, unaona kuna wale wanafalsafa wale wa zamani, wale wakina Plato, wakina Aristotle, wakina Epicurus, wakina nani hawa, wote hao wanafalsafa wote hao.
Sawa. Mhm. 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 Eh, eh. Sawa.
Ukiangalia masanamu yao sasa hata search mwenyewe huko, maana hapa hatuwezi kuonyesha.
Eh. Eh. Eh.
Ukiangalia masanamu yao mpaka leo hii, ukiangalia yale masanamu, masanamu yao wamewatengenezea masanamu, lakini lile sanamu ni mfano wa mtu ambaye hajavaa nguo yoyote.
Eh. Wana falsafa hao? Mm. Eh.
Yes, alafu na maumbile yao ni maumbile madogo ya uzazi.
Ah. Oh oh.
Kwa maana kuwa wanasema eti kwa kadri wao walivyokuwa na akili nyingi, kwa hiyo manake anakuwa na maumbile madogo ya uzazi.
Eh.
Lakini hii yote ilikuwa ni kumchanganya Mwafrika.
Ah.
Umeona, ilikuwa ni kumponda Mwafrika kuwa aonekane ana akili ndogo.
Mm.
Sasa hapa nimetoa mifano ya kina Ibrahim Traore na wale wazee wetu na watu wengine tulionao kwenye jamii yetu leo hii.
Eh. Mhm. Mhm.
Kweli unaona wana akili ndogo kweli?
Eh, eh.
Sio kweli, ila isipokuwa tu ni kile katika kumkandamiza nani?
Mhm. Mm.
Kumkandamiza mtu mweusi.
Mtu mweusi, sawa.
Kwa sababu hawa watu wanajua kuwa Afrika tumebarikiwa.
Mm. Mhm.
Umeona? Sasa kwanza nimalizie hii. Sasa ili kundi hili la Tuareg likahama kutoka Libya likahamia wapi?
Mhm. Mm.
Likahamia Mali.
Sawa.
Mali, serikali ya Mali ikaanza kupambana nao magaidi. Kama nilivyokuambia mwanzo kuwa Libya ilianziaga na maandamano tu.
Mhm. Eh, kidogo tu yani vidogo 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 hivi.
Maandamano yes, kidogo tu. Yes, ikapelekea mpaka hivyo ilipofika.
Mhm.
Lakini sasa hivi Libya imegawanyika vipande vinne.
Eh.
Libya limekuwa ni lango la walanguzi.
Mhm.
Libya, biashara ya utumwa ile watu kuuzwa irudi Libya.
Mm. Mm.
Alafu Libya kukawa ni jiko sasa la kutengeneza makundi ya kigaidi. Kwa hili kundi lilipohamia kule wakapigana nalo.
Mm. Mm.
Sasa juzi hapa ili kundi limeua askari wa Mali, wa taifa la Mali, askari 1000.
Mm. Mm. Mhm.
Na hili kundi sasa kwanza kulifuatilia, wakagundua mle ndani wanao watraini wale watu ni watu kutokea Ukraine. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo sasa hao wakapeleka kesi Umoja wa Mataifa au Umoja wa Sahel.
Sawa.
Peleka kesi Umoja wa Mataifa kwa jamani, hebu tuna shida na Ukraine. Kwa nini sasa Ukraine kule, ukumbuke kichapo kinaendelea kule.
Mhm.
Putin kule anaendeleza kichapo.
Sawa.
Kwa na yeye sasa ameamua ngoja na mimi nimuumize Vladimir Putin katika maeneo yake, kwa sababu kumbuka hapa hapa Mali kuna nini wale wanamuziki, si unawajua Wagner Group, PMC, maana Private Military Contract, PMC Group, wale Wagner wale wako hapa Mali kwa ajili ya kuwalinda hawa jamaa wasije kuvamiwa sasa na Ufaransa.
Eh, eh. Yes. Mhm. Mm. Ah.
Kwa hiyo maana yake na akaamua okay, Ukraine na akaamua na mimi nitafanya nini?
Sawa.
Kwa unaona panapopiganiwa vita ni wapi? Ni Afrika.
Afrika.
Kila mtu anataka aishike Afrika. Ndio maana wakuta Mchina yuko Afrika, wakuta Uturuki yuko Afrika, utakuta Mrusi yuko Afrika, Marekani yuko Afrika, unakuta sijui mataifa ya Ulaya yako Afrika, Waarabu wako Afrika, Japan iko Afrika.
Mm. Mm. Mataifa ya Ulaya. Mm.
Afrika kuna nini?
Kwani ninyi wao hawawezi kukaa kwao?
Umeona sasa? Haya, ndio hiyo utakuta
Yaani kwangu kuna nini kwangu?
yes.
Kwani hamna kwenu?
Ni kurudisha kidogo kwenye hotuba ya mtaalamu Ibrahim Traore wakati wanaunda ule umoja wa Sahel akiwa pale Niger, akawa ameongea hotuba moja nzuri sana.
Ehe. Sawa. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Alisema tuliwaambia Wafaransa kwanza wao walikuwa wanatuambia nyinyi ni masikini, nyinyi ni dunia ya tatu, nyinyi ni bara la giza.
Mm. Mm.
Tuliwaambia sawa, sisi ni masikini, tunaomba basi ngoja kwanza sisi tufanye kazi wenyewe, ila nyinyi tunawaomba mtupishe,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
nyinyi muondoke.
Mm.
Lakini kuondoka hawataki.
Mm.
Tukawa tunajiuliza kwa nini wanang'ang'ania huku ambako sisi ni masikini?
Sawa.
Tukaja kugundua kuna utajiri ardhini.
Kweli kabisa.
Ndio maana wamefanya nini?
Sababu huwezi mwalimu, huwezi kuniambia kwamba wao wanasema kwamba ni bara la giza, alafu sisi ni watu masikini.
Wamekaa wanang'ang'ana. Yes.
Sasa kama ni watu masikini alafu bara letu na giza, wanakuja kufanya nini huko?
Sasa nyinyi si muende kule kwenye bara lenu la nuru?
Bakini huko.
Kwa nini? Kwa sababu ya utajiri ulioko wapi?
Mm. Sawa.
Ulioko ardhini. Na ndio maana unakuta na wa viongozi, si unaona wanachokifanya?
Mm. Mm.
Yaani wanaita viongozi wetu wa Afrika.
Mm.
Utaona viongozi wa Ufaransa, viongozi wetu wa Afrika wamealikwa Japan, viongozi wetu wa Afrika wamealikwa sijui Urusi, viongozi wetu wa Afrika wamealikwa China, mara wamealikwa Marekani.
Na, mm. Mm. Unajua. Mm. Mm.
Ni kwa nini hawa mnaosema ni masikini, kwa nini mnawaalika alika kwenu? Hivi masikini wewe unamuita aje afanye nini?
Mhm. Kufanya nini? Yaani aje kufanya nini huko?
Aje kufanya nini kwako wewe tajiri, wakati yeye huyu ni masikini?
Eh? Eh? Mhm.
Ni kwa sababu wanajua kabisa hawa jamaa tumewadanganya kwa muda mrefu, sasa hivi wanaamka.
Mm. Inabidi tukae nao vizuri hawa watu.
Inabidi tukae nao sasa, jamani, haya nyinyi msijali.
Mm.
Ndio ile tulionaga wakati fulani, nani anaitwa nani, rais wa Ujerumani,
Anaitwa Frank Walter Steinmeier.
Steinmeier.
Mm.
Yes, ambaye alikujaga Afrika kwenye baadhi ya mataifa, jamani, nimekuja tuombe msamaha wazee wetu walichowafanyieni wazee wenu.
Afrika. Mm. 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 Tuyamalize tu.
Tuyamalize. Sawa, tumekubali kuyamaliza.
Fidia vipi?
Fidia iko wapi sasa? Umekuja na nini? Umeona, kwa sababu wanaelewa kuwa lazima ukishika Afrika basi umeshika mambo mazuri.
Mm.
Sasa Afrika tumebarikiwa kwa kila kitu, kiasi kwamba hata kuzaa kwetu sio tatizo.
Sawa. Mm-hmm. Ehe.
Ni tofauti kabisa na mataifa mengine kwenye kuzaa.
Mm. Kwenye kuzaa hapo mwalimu. Sawa.
Kama vile Ujerumani, wanawake sasa hivi wanalipwa kuzaa watoto.
Wanawake wanalipwa.
Wanawake wale wa Ujerumani wanalipwa ili wazae watoto.
Ah. Ehe.
Umewahi kusikia kuwa Canada wanataka watu wa kukaa huko? Kwa maana nini? Population imepungua sana huko, na ni kwenye mataifa haya unakuta idadi ya wazee ni kubwa sana kuliko vijana, lakini ukija Afrika idadi ya vijana ni kubwa sana kuliko wazee.
Kuliko vijana. Kuliko wazee. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ni nini? Kwa sababu tumebarikiwa katika kila kitu.
Mm.
Juzi juzi hapa nilikuwa nafuatilia taarifa, naangalia taarifa kuhusu Korea Kusini.
Mm.
Korea Kusini kuna mitaa, kuna nyumba nzuri, mitaa mizuri na nini, lakini hamna watu. Watu hamna, population imefanya nini?
Imeshuka.
Imeshuka. Na serikali sasa ya Korea ikawa inaumiza akili, tufanye nini ili kuwa influence watu wazae?
Sawa. Mm. Ifanyeje? Mm-hmm.
Umeona? Kwa sasa huku kwetu sisi yani
Sisi sio yani sio shida.
yes, huku kwetu sio shida.
Tukiamua kuzaa tu.
Na ukumbuke as black people we don't die, we multiply.
Ah. Ah.
Sisi kama watu weusi we don't die, we multiply.
Kwamba ehe. Ah.
Hatufi ila tunaongezeka. Unaelewa? Yani ndio maana unaona idadi leo ukichukua sensa tu, wewe chukulia hata hapa kwetu hapa.
Eh.
Sensa tumefanya mwaka gani? Mwaka juzi 22.
Mwaka 2022.
Na sensa nyingine ilifanyika 2012.
Mm. 2012.
Sasa ukiangalia 2012 uje mpaka 2022 unaona idadi imeenda juu. Umeona mataifa yote ya Afrika by the way. Yaani unaona idadi imefanyaje?
Imeenda imeongezeka.
Lakini nikuambie, wakati Ukraine inajitoa kwenye umoja wa Kisoviet mwaka 1990, population ya watu wa Ukraine ilikuwa milioni 56.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh, eh.
Population watu wa Ukraine wakati wanajiondoa kwenye umoja wa Kisoviet, kwa sababu umoja wa Kisoviet ulikuwa ni muunganiko wa nchi 15 ambazo zilikuwa zimeungana.
Eh. Mhm. Mm. Eh. Eh.
Lakini mpaka 2022 population ya Ukraine ilikuwa watu milioni 44.
Mhm. Mm. Mm.
Hebu imagine, yani kuanzia 1990 kutoka watu milioni 56 uje mpaka 2022 watu wamefika milioni 44 kutoka milioni 56.
Eh. Ehe. Eh. Ah, ah.
Kwa unaona population inaendelea kufanyaje?
Wamepungua sana.
Kupungua. Haya, hiyo ilikuwa 2022 kabla Vladimir Putin hajaanza yake.
Eh, eh.
Na sasa hivi si wamepunguzwa sana na vita. Umeona, kwa sababu kule kiukweli wanakufa.
Ah.
Yaani vita sio vizuri, ila tu yani endeleeni tu kuombea amani Mashariki ya Kati, kuna hiyo Ulaya Mashariki na vita havifai, vita havifai.
Eh. Vita haifai mwalimu. Mm.
Lakini njoo sasa huku kwetu huku Afrika.
Eh.
Kongo tangu umeanza kusikia vita tangu miaka hiyo. Lakini unaambiwa population, kila sensa ikifanyika population inaenda juu.
Haijatulia bado. Ina eh, eh.
Ndio maana nikakwambia as a black people we don't die, we multiply.
But okay.
Umeelewa hicho kitu?
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu sisi tumebarikiwa.
Sawa.
Leo hii mzungu na Mwafrika wakikutana wakalala pamoja, wakazaa mtoto, mtoto yule hataitwa mzungu. Si unanipata vizuri?
Nakupata vizuri mwalimu.
Mtoto yule anakuwa ni Mwafrika. Sasa hili linaogopwa sana sana kwa mtu mweusi, kwa sababu kila kitu ambacho mtu mweusi anagusa automatic kinageuka kinakuwa ni cheusi na chenyewe.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo linaogopwa sana sana sana. Umeona? Ndio maana unaona wale watoto sisi hatujawahi kuwakataa.
Sawa.
We embrace them.
Sawa.
Au chotara ambao wamezaliwa hatujawahi kuwakataa, lakini wao hawa jamaa huwa wanawakataa wale watoto. Na akizaliwa mtoto anaonekana huyu mtoto ni mweusi. Sijui kama unanipata vizuri. Na mtu mwingine anaweza akaanza kukataa, akaanza kubisha.
Si ndio sifa zetu hizo mwalimu?
Unakumbuka Yes, kwa sababu sisi ni wakarimu.
Ukisema ukweli tu unapingwa.
Ndio. Kwa sababu kwanza sisi ni wakarimu.
Sawa.
Sisi kwanza ni tuna upendo. Unakumbuka Princess Meghan? Unakumbuka Princess Meghan ambaye yeye kwanza baba yake ni Mwingereza mzungu.
Sawa, sawa.
Na mama ni Marekani, lakini Marekani mweusi. Na yule dada alivyozaliwa, yaani ukimwangalia hivi unamuona kabisa huyu ni mzungu. Yes, lakini yeye amechanganya.
Okay.
Huyu akaolewa na Prince Harry wa Uingereza, kama unakumbuka vizuri. Alafu wakazaa mtoto. Walipozaa mtoto, yule mtoto pale kwenye lile jumba, maana alikuwa anahojiwa huyu Princess Meghan, akawa anahojiwa na Winfrey Oprah.
Sawa.
Akawa anahojiwa anasema yani amepitia ubaguzi sana huko kwenye, yani mpaka yule mtoto anaonekana naye bado ni mweusi. Kumbuka mama huyu ni mama amechanganya, yani ni chotara. Baba yeye ni mzungu pia, maana anatokea kwenye royal family. Lakini huyu mtoto yeye aliyezaliwa yani ni mzungu pia huyu mtoto. Lakini bado wanamuona yule mtoto bado ni mweusi.
Ni mweusi.
Kwa nini? Kwa sababu sisi huku wa Afrika hatujawahi kukataa watoto. Yani yule akizaliwa ni wa kwetu yule. Na yule tunamchukulia kama Mwafrika. Ndio maana nimekuambia kila kitu ambacho mtu mweusi anagusa automatic na chenyewe kinageuka kinakuwa ni cheusi pia.
Hatumwachi.
Yani uone namna tulivyobarikiwa. Kwa mfano, Barack Obama anajulikana kama a black president. Sasa unakaa unajiuliza sasa, hii asante sana ametuwekea. Angalia Princess Meghan mwenyewe.
Nimemuona mwalimu.
Anamwangalie Prince Harry, na yule ni Prince Harry.
Sawa.
Unaona? Lakini angalia mtoto wao waliyemzaa. Maana huyu ndio mtoto wao. Huyu mtoto ni mweusi kweli huyu?
Hapana.
Si ni mzungu pia huyu?
Huyu ni mzungu kabisa mwalimu.
Lakini wao wanasema huyu bwana ni ndio maana ikabidi huyu Prince Harry kuna wakati aliondokaga kabisa kwenye jumba la nini la kifalme, akaendaga Marekani.
La kifalme.
Kule Marekani hasa ndio hivyo wakawa wamempokea na hivyo ndio akawa anaelezea.
Sawa.
Sasa utasema huyu mtoto ni Mwafrika?
Ndio. Huyu ni mzungu kabisa mwalimu.
Wanaogopa kwa sababu everything ambayo mtu mweusi anagusa na yenyewe inageuka inakuwa ni black hivyo hivyo. Umeona? Yani everything. Ndio maana unaona wanadhibiti sasa. Kwa huyu mtu mweusi jamani, hebu zuieni. Sasa nilikuwa naotoa mfano wa Barack Obama. Barack Obama mama ni mzungu, baba ni Mkenya, lakini anajulikana kama a black president.
Black president.
Na sisi watu weusi tumejivunia sana Barack Obama. Unaona mpaka ndugu zangu Kenya pale siku ameapishwa Barack Obama hawakuenda kazini siku tatu. Yaani wasema mtoto wetu wa Afrika, umeona? Na wakati ule, wakati Barack Obama anaingia madarakani, Gaddafi alipongeza sana. Gaddafi alimpongeza mno akasema sasa mtoto wetu, yani unaona ile sisi wa Afrika namna tulivyo. Yani sasa mtoto wetu, lakini kule wao wakasema ndio kwa mara ya kwanza imeingia katika historia kuwa rais mweusi anaongoza Marekani.
Wanakataa.
Jamani, Obama yule ni chotara, si unamuona? Huyu Obama ni chotara, baba ni Mkenya, mama ni Marekani, lakini ni mzungu. Lakini huyu sisi ni wa kwetu, tunamchukulia huyu ni mtoto wetu. Umeona, ndio maana tunajivunia yeye huyu mtoto wetu. Umeona, ndio maana hasa hiyo wakati operation inaendelea ya Gaddafi, Gaddafi aliumia sana. Sasa mtoto wangu, yani unaona sasa mtoto wangu vipi tena unataka kuendesha operation za vipi? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo Bwana Deogratias Festo, mimi niseme tu hivyo kuwa tukumbuke huu ndio ukuu wa Mwafrika.
Sawa.
Tukumbuke kuwa huyu ndio mtu mweusi. Kila kitu anachokigusa kinageuka. Umeona mkutano uliofanyika kule Ufilipino? Si unaukumbuka?
Ndio.
Mkutano conference iliyofanyika pale Ufilipino.
Ndio.
Mtoto wa baba huyu binti. Umeona? Lakini angalia watu wanavyoongea, wasema huu upako mbona kama asili yake ni Afrika. Si unaona watu wanavyoongea?
Ndio.
Kwa sababu everything that black man touches inageuka na yenyewe inakuwa ni black. Kwa nataka ili uweze kulielewa. Hii ndiyo baraka ambayo Mungu sisi sasa amefanya nini?
Ametubarikia.
Ametubarikia kwayo, na ni lazima tuweze kujivunia.
Sawa.
Kwa hiyo kumbuka, mkombozi wa Afrika hatatoka nje ya Afrika, atatoka ndani ya Afrika.
Atatoka humu Afrika. Sawa.
Wengine watakuja kutusaidia. Umeona mfano sasa kuondokana na hizo dhana za kitumwa.
Na tukiona hatufai tusikubali, si ndio?
Na wenyewe tunawapiga chini, yes. Na wanaotusaidia ndo kama hivyo. Mimi naomba niongee, ndo kama hivi sasa Urusi ambaye yeye umeona kwanza katika historia, maana lazima turudi katika historia.
Ehe.
Urusi hajawahi kukoloni taifa lolote lile duniani. Na ndio maana unaona Afrika hakuna nchi inayoongea Kirusi.
Hamna.
Kwa nini? Kwa sababu hawajawahi kufanya nini? Kukoloni. Ndio yeye anasema mimi nimekuja tufanye biashara. Una dhahabu mimi nitanunua. Ndicho tunachokitaka hata kwenye mataifa mengine, jamani, njooni tununue. Angalia kwenye soko la dunia, uranium ni euro uranium ni euro 200 kwenye soko la dunia.
Sawa.
Kilo moja ya uranium.
Kilo moja hiyo euro 200.
Yes. Euro 200.
Sawa.
Na hapo utanisaidia kuangalia euro into T shillings ili tuweze kufanya hesabu hiyo, utaweza kunielewa ni nini ninachokiongea.
Ngoja niangalie mwalimu hapa. Sawa.
Hiyo hayo ni madini ya uranium. Kilo moja ni euro 200. Yawezekana sasa hivi imepanda.
Sawa.
Lakini hii uranium kutokea Niger ilikuwa inanunuliwa kwa euro 0.88.
Mwalimu anasemaje? Euro?
Euro 0.88.
Hapo na alikuwa nataka niangalie euro 200 ambayo umesema.
Yani ukisearch tu euro to T shillings.
Ndio hii hapa niko naangalia.
Ndio.
Euro 200 ni sawa sana shilingi 600,000.
Ndio. 600,000.
Na mapointi hapo.
Na asante sana. Sasa kutoka 600,000 hiyo kwa kilo moja ya uranium, Niger pale ilikuwa inauzwa, yani badala ya euro 200 ni euro 0.84. Point 84. Hebu
0.84.
kwa T shillings itakuwa ni ngapi?
2800.
Kwa euro, maana I mean hiyo uranium ilikuwa kilo moja inatoka kutoka 600,000 mpaka shilingi 2800 ndio Mfaransa alikuwa ananunua. Kwa 600,000 800.
Kutoka 600,000 mpaka 2800.
Na hii uranium kazi yake kubwa ni vile vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati.
Tunapigwa mwalimu hapa.
Umeona?
Nishati ya umeme.
Nishati ya umeme. Kwa hiyo sasa Ufaransa pale ukiangalia Paris inaitwa a city of light.
Tunapigwa mwalimu hapa.
City of light. Lakini asilimia 65, yes, Paris, France.
Paris.
Lakini nishati ile ni madini ya uranium kutokea Niger. Ndio hii sasa alipoingia Ibrahim Shani akasema, ndugu zanguni wa Faransa, mbona huko duniani soko la hii ni euro 200? Mbona kilo moja ni 600,000, nyinyi mnanunua 2800? Njooni tufanye biashara, hatutaki kuibiwa. Mfaransa hapo sasa. Umeelewa? Kwa ndio maana sasa nikakwambia mtu mweusi ndio atakaikomboa Afrika, sio mtu kutoka nje ya. Wachina walijikomboa wenyewe, Wahindi wenyewe, na mataifa yote ambayo unayaona yako huru walijikomboa wao wenyewe.
Sawa.
Na.
Sawa. Msikilizaji, tutarejea mara baada ya hii hapa.